Hivi karibuni palikuwa na ripoti kwamba hospitali za hapa Dar es Salaam, lakini pia hata mahali pengine nchini zilikuwa zimelemewa na wagonjwa. Lakini wewe unasema kwamba hamkupata wagonjwa wengi mahututi kiasi hicho cha kulemea hospitali na hata wauguzi pia. Unataka kusema kwamba taarifa hizi hazikuwa sahihi?
Ukweli ni kwamba wagonjwa tulikuwa nao, wagonjwa wa kawaida kabisa, na ni wagonjwa tulikuwa nao, lakini hawakufika kwenye hiyo stage. Ni hali ambayo tunaweza kuzungumza, lakini kwa takwimu hizi kwamba tuna wagonjwa wangapi, nafikiri Mheshimiwa Rais alipozungumza Jumapili iliyopita alitaja idadi ya wagonjwa ambao wamebaki kwenye hospitali zetu.
Vipi kuhusu idadi ya vifo? Manake hilo ndio ni jambo lingine ambalo lilizua taharuki na mvutano kidogo kuhusiana na idadi hasa ya watu waliofariki kutokana na corona ni kiasi gani?
Hiyo kama nilivyosema ni data. Na issue ya data ukizungumza manake kuna wasemaji wake ambao siwezi kuisemea kwamba ni wangapi wamefanyika, lakini ninachokijua ni kwamba mpaka mwezi wa 4 kulingana na mortality report ya vifo kiujumla wake katika nchi nzima, ukiangalia report ya tangu mwaka jana mwezi wa 8, mwezi wa 9, ukilinganisha na vifo vya mwezi wa 3, mwezi wa 4, kulikuwa mna tofauti. Kwa hiyo hatujaona tofauti kubwa sana kwa sasa hivi, lakini kama nilivyosema, wasemaji wa hili jambo wanaweza kulisemea vizuri zaidi.
Hadi hivi sasa tunaona tayari serikali imeanza kulegeza baadhi ya masharti na ambayo yalikuwepo kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya corona nchini. Inaashiria kwamba inawezekana sasa Tanzania inaingia katika kile kipindi cha baada ya corona. Unadhani Tanzania iko tayari kuingia katika kipindi cha mbali au zaidi ya kile ambacho tulikuwepo cha maambukizi ya corona nchini?
Nafikiri wameona kwamba trend ya ugonjwa unashuka, na hiyo sasa inaruhusu shughuli kuweza kurudi katika nafasi yake. Lakini Mheshimiwa Rais amesema pamoja kwamba shughuli zimerudi, lakini watu waendelee kuchukua tahadhari, na kwa hiyo na hata sisi tunasisitiza hivyo hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba Mheshimiwa Rais kupitia sources zake ameona kwamba inafaa watu warudi kwenye shughuli zao, kwa sababu pia unajua ukiweka watu muda mrefu uchumi unashuka. Uchumi ukishuka mambo yanakuwa makubwa sana. Pia hii unaweza ka reflect kwa wenzetu ambao wameingia kwenye lockdown, ambayo kuna cases mbili ambazo zinatokea. Wao wanataka kupunguza ugonjwa lakini nao wanakufa kwa njaa, kwa sababu watu wetu wengi wanatoka nje kila siku kwa ajili ya kutafuta chakula. Kwa hiyo naamini hiyo direction ambayo ameitoa ni sahihi, kwa sababu sidhani kama rais amekuwa ni mtu mbaya kiasi hicho kwa kupeleka watu kwenye hatari zaidi.